E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, story ya Sarafina na Enioluwa, rafiki yake Priscilla bado inazidi kuwa kubwa. Sarafina nimetoka kuletea video ambayo kaweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa anavishwa pete na Enioluwa. Sasa hivi bwana Eni na yeye akaweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa na Phina Sarafina hapa kuonesha kwamba jamani wako pamoja. Unaona bwana wako pamoja.
This. Okay. When did we marry? They say we're married.
Yesterday.
Yes. Like this.
Phina, you marry me.
I'll marry you, yes.
They'll think we're joking. Why are you so serious? What's funny? Are you?
No, I'm happy because they will think that we're joking, but we're actually serious.
Oh, okay. Oh, yeah.
Yeah.
That makes sense. Sweet. Sweet dear man.
Hapa bwana wa Tanzania wamekuja hapa na kuanza kucomment kama huyu hapa anasema kumbe soda bado na gesi bwana, hongera. Huyu akaja akasema kwamba kumbe vitu vipo serious siku hizi aisee, inabidi niache utoto sasa hivi, sijawahi kuwa serious kabisa pia. Huyu akaja akasema kwamba kumbe sisi ndo hatukuwa serious aisee, kwa sababu kwamba ukiambiwa nitumie buku 10 tu unaruka futi 100. Anasema kwamba sasa si ukuda huo, kwa sababu kwamba mimi ndo nafiti hapo Phina hainogi, kwamba mimi ndo nafiti hapo Phina hanogi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba ni mwendo wa barter trade tu. Huyu akaja akasema Sarafina bwana ni mjinga sana ise. Hasa Eni ndio mwanaume ata pika mpaka akome. Eni anakula mbuzi nzima peke yake, anasema na wali kilo 10. Huyu akaja akasema kama anatoa hela shida iko wapi? Alafu ona kijana alivyo safi kabisa na ni msomi wa PhD. Kwa sababu kuna pesa ya kula anatafuta mwenyewe. Mwanaume anasifiwa kula, sio wa Tanzania chips mayai na kuku nusu. Anasema wanaume anakandamiza chips kuku mzima na bado anaongezea kamoja. Atakatolea wapi sasa? Jamani wewe si jamani gani? Huyu akaja akasema Phina overtaking Dinana. Kuna mrembo mwingine alikuwa anaitwa Dinana. Okay, ndo alikuwa anampenda Enioluwa. So huyu hapa anasema Tifa ame overtake. Kwa sababu kwamba kumbe waganga wa kweli bado wapo aisee. Yakasema pia kwamba anasema ulijua gesi imemwagika yote au sio? Huyu akaja akasema wameamua hawa. Huyu akaja akasema watu wapo serious aisee. Kwa sababu kwamba kumbe Juma Lokole kaachwa mbali na huyu mwamba aisee. Jamani tuwe makini sana na vitu kama hivi, unaweza kujikuta unaingia kwenye matatizo bila kutegemea. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Eni ni kama msanii aisee. Huyu akasema kwamba nilidhani masihara. Huyu akasema pia kwamba Eni start coming back home, kwa sababu kwamba eti bado soda na gesi. Nyie shida mnapenda kufikiria watu vibaya kwa muonekano, mbona mwana yuko vizuri tu, just lifestyle yake tu vile.